Ikiwa ni siku ya mwisho ya mwaka wa 2022, mtazamaji, natumai mzima mahali popote ulipo, wakati ambapo tunakuletea makala ya mwisho mwaka huu, makala ya Dunia Wiki Hii.
Bila shaka imekuwa ni safari ndefu mwaka 2022, na leo hii tunakuandalia yale yaliyoshamiri katika mwaka wa 2022 kwa ushirikiano mkubwa sana wa shirika la utangazaji nchini KBC na shirika la Xinhua kutoka China.
Baadhi ya taarifa ambazo tumekuandalia hivi leo, mtazamaji, ni kuhusiana na Wakristo kote duniani ambao walisherehekea sikukuu ya Krismasi.
Hali kadhalika mzozo baina ya Urusi na Ukraine wasababisha changamoto si haba kote duniani.
Kando na hayo, mtazamaji, tutakuwa tukiangazia mabadiliko ya hali ya anga ambayo yalisababisha athari kubwa hasa kwa mataifa yanayostawi na huku hazina ya maalum ikibuniwa kuzisaidia kuyakabili.
Ndizo baadhi tu ya taarifa ambazo tumekuandalia mchana wa leo. Twende sawa hadi tamati tukupatie taarifa hizi kwa upeo mkubwa sana na taarifa zote zilizogonga vichwa vya habari mwaka huu 2022.
Karibu sasa mtazamaji kwenye makala haya ya mwisho mwaka huu 2022. Mimi naitwa Beatrice Gatonye Ngetich.
Karibu sana mtazamaji, mimi ni Isaac Lemoka.
Karibu mtazamaji, tunaanza na taarifa kuhusiana na sikukuu ya Krismasi ambapo Wakristo kote duniani siku ya Jumapili waliadhimisha sikukuu ya Krismasi ambapo wanasherehekea kuzaliwa kwa Yesu Kristo. Tazama.
Katika hotuba yake ya 10 katika sikukuu ya Krismasi tangu kutawaza kuwa Papa Mtakatifu, Papa Mtakatifu Francis alizungumzia ukame mkubwa wa amani duniani. Alitaja mapigano na mizozo ya kibinadamu katika eneo la Mashariki ya Kati, Myanmar, Haiti na baadhi ya maeneo barani Afrika. Papa Francis alitumia hadithi ya kuzaliwa kwa Yesu kuwakumbusha Wakristo kutopotoshwa na mapambo na badala yake kukumbuka ujumbe unaoambatana na sherehe hizi.
Like the shepherds of Bethlehem surrounded by light, may we set out to see the sign that God has given us. May we overcome our spiritual drowsiness and the shallow holiday glitter that makes us forget the one whose birth we are celebrating. Let us leave behind the hue and din that deadens our hearts and makes us spend more time in preparing decorations and gifts than in contemplating that great event, the Son of God, born for us.
Papa Francis alisema kuwa taifa ambalo lina changamoto nyingi haswa za kibinadamu linapaswa kuzingatia na kutembea katika njia ya amani.
Brothers and sisters, let us turn our eyes to Bethlehem and listen to the first faint cries of the Prince of Peace. Yes, for truly, Jesus is our peace, the peace that the world cannot give.
Papa Francis pia aliwaombea watoto katika mataifa yanayokumbwa na vita.
The Son of Peace, let us look to Bethlehem and contemplate the face of the child who is born for us, and in that small and innocent face, let us see the faces of all those children everywhere in the world who long for peace.
Alitoa wito kwa wale walio na majukumu ya kisiasa kufanya chakula kuwa kifaa muhimu katika kuleta amani na kusaidia mataifa yanayokumbwa na umaskini na baa la njaa.
And let us think of all those, especially children, who go hungry while huge amounts of food daily go to waste.
Licha ya hali ngumu ya kiuchumi na ukosefu wa ajira, Wakristo wametakiwa kutosahau mayatima, wakimbizi na hata wafungwa.
Naam, tukiachana na taarifa hiyo tuelekee huko Urusi na Ukraine ambapo baada ya kutoa vitisho kwa muda, hatimaye Urusi ilishambulia Ukraine mwezi Februari mwaka huu, hatua iliyosababisha changamoto si haba kote duniani ukiwemo mfumuko wa bei za bidhaa muhimu na uhaba mkubwa wa kawi.
Mzozo baina ya Urusi na Ukraine ulikithiri huku miito ikitolewa ya kusitisha kwa mapigano nchini Ukraine kuanzishwa kwa mashauriano kabambe. Tangu kuzuka kwa mzozo baina ya Urusi na Ukraine, zaidi ya raia milioni 3 wa Ukraine walikadiriwa kutorokea mataifa jirani kutafuta usalama, ulinzi na usaidizi. Mashauriano yaliandaliwa huku Ukraine ikihimizwa na Urusi ikomeshe juhudi za kujiunga na shirika la NATO ambalo liliifanya Urusi kuishambulia. Uturuki ilihusika pakubwa katika juhudi za kuleta amani baina ya Urusi na Ukraine. Katibu Mkuu wa Umoja wa Mataifa Antonio Guterres alitangaza kwamba umoja huo umetoa dola milioni 40 kutoka kwa hazina yake ya dharura ili kuimarisha utoaji misaada ya kibinadamu kwa mamilioni ya raia wa Ukraine wanaokabiliwa na baa la njaa na uhaba wa maji na dawa.
The Secretary General strongly urges all parties to enact an urgent and immediate humanitarian ceasefire, which will enable safe and securing functioning of humanitarian corridors to help evacuate residents and also deliver life-saving humanitarian and medical assistance. Genuine negotiations must be given a chance to succeed and to bring lasting peace.
Baraza Kuu la Umoja wa Mataifa lililipitisha azimio linaloruhusu baraza hilo kusitisha wanachama wa Urusi katika Baraza la Umoja wa Mataifa kuhusu haki za binadamu.
It is heart-wrenching to see the reports of increased civilian casualties, rising numbers of refugees in Syria, and serious shortfalls in humanitarian reliefs. Like many other members, since the beginning, China has been calling for avoiding civilian casualties to the maximum extent and making every effort to ensure basic humanitarian needs. At the same time, we advocate that the Council should fulfill its primary responsibility for the maintenance of international peace and security and play its due role in the humanitarian issue of Ukraine.
Jamii ya kimataifa iliibua wasiwasi kuhusiana na hatua ya Rais Vladimir Putin ya kutambua maeneo ya Lugansk na Donetsk nchini Ukraine kuwa jamhuri huru, huku wito ukitolewa wa kusuluhishwa kwa mzozo huo kwa njia ya amani.
The European Union and Ukraine are already closer than ever before. There is still a long path ahead. We have to end this war, and we should talk about the next steps.
Wakati huo huo, mzozo huo ulisababisha msukosuko mkubwa wa kiuchumi kote duniani, hasa kutokana na mfumuko wa bei za vyakula, mafuta, kawi na bidhaa nyinginezo muhimu. Nikiripotia Dunia Mwaka 2022, mimi ni Leila Swadik.
Mabadiliko ya hali ya anga yameendelea kuwa changamoto kubwa kote duniani, huku hazina ya kushughulikia hasara na uharibifu ya kuzisaidia nchi zinazokabiliwa zaidi na hatari kutokana na mabadiliko hayo ikiidhinishwa.
Hazina ya kushughulikia hasara na uharibifu ya kusaidiza nchi zinazokabiliwa zaidi na hatari kutokana na mabadiliko ya hali ya anga iliidhinishwa mwishoni mwa kongamano la Umoja wa Mataifa kuhusu hali ya anga lililoandaliwa jijini Sharm el Sheikh mjini Misri.
What we're seeing now is probably the first time that there's recognition that the climate crisis is also leading to a human security crisis, which is leading to conflict, violence and displacement. So this is why we're here.
Mtaalamu mmoja wa Umoja wa Mataifa kuhusu hali ya anga alisema kuwa changamoto ya mabadiliko ya hali ya anga imezidisha mzozo katika usalama wa wanadamu na kutoa wito kwa hatua zaidi za kimataifa kuwasaidia wale wanaokabiliwa na hatari zaidi.
The longer that we wait, the more challenging it will be in order to provide the support. It's only by ensuring the human security, ensuring the security of communities against the challenges being brought by climate, then we can only then have global security.
Wakati huo huo, mabadiliko ya hali ya anga yamesababisha madhara makubwa hasa kwenye upembe wa Afrika lililoshuhudia kiangazi kikali zaidi katika muda wa miaka 40, huku hata wanyamapori wakiaga dunia nchini Kenya kutokana na ukame wa muda mrefu. Misimu minne ya mvua duni pamoja na ukosefu wa usaidizi wa kutosha wa kibinadamu umewafanya mamilioni ya watu nchini Ethiopia, Kenya, Uganda na Somalia kukumbwa na baa la njaa, huku Umoja wa Mataifa ukitoa wito wa mujibu wa mataarifa ya pamoja ya mashirika ya Umoja wa Mataifa na wataalamu wa masuala ya chakula. Mashirika ya Umoja wa Mataifa yakiwemo shirika la mpango wa chakula duniani na lile la chakula la kilimo duniani na pia shirika la IGAD yalitoa wito wa misaada ili kuepusha maafa. Yusuf Fara, Dunia Wiki Hii.
Na China mwaka huu imeendeleza juhudi zake za kuimarisha hali duniani huku ikitekeleza miradi na kutoa huduma mbalimbali katika mataifa tofauti tofauti kote ulimwenguni.
China imetoa huduma za kimatibabu kwa nchi mbalimbali duniani zikiwemo Ethiopia, Cameroon, Cambodia, Zimbabwe na nyingine nyingi. Kadhalika, kampuni za kiteknolojia za Uchina ikiwemo ile ya Huawei zimetekeleza miradi mbalimbali ya kiteknolojia katika sehemu tofauti kote duniani. Kadhalika imetekeleza miradi ya ujenzi wa barabara, muundo msingi wa uzalishaji kawi, shule, lishe kwa wanafunzi na pia nyumba za makazi na hata kilimo. Lugha ya Kichina pia imepata umaarufu zaidi kote duniani huku wanafunzi wakishiriki mashindano ya ufahamu wake na hata kupata misaada ya masomo kusomea nchini China.
I got sponsorship from ZTE last year, and that changed my life because I was able to go back to rest and I was able to register for my final year.
This donation has been running for many, many, many years. Without the bursaries, the students, they were going to suffer the hardship from their financial situation, and maybe they're going to risk their graduations from us.
Nikiripotia Dunia Wiki Hii mwaka 2022, jina langu ni Marion Bosire.
Tuangazie sasa taarifa zinazohusiana na chaguzi mbalimbali zilizofanyika barani Afrika, na nchi mbalimbali za Kiafrika ziliandaa uchaguzi mwaka huu, huku baadhi zikibadilisha uongozi na baadhi kudumisha ule wa awali, zikiwemo Kenya, Burkina Faso, Equatorial Guinea na Tunisia.
I, William Samoei Ruto.
Daktari William Ruto alichaguliwa kuwa rais wa tano wa Kenya kufuatia uchaguzi ulioandaliwa mwezi Agosti mwaka huu.
Tumpongeze His Excellency the fifth President.
Na nchini Somalia, Hassan Sheikh Mahmud wa umri wa miaka 67 alishinda kwenye uchaguzi. Mahmud alikuwa rais wa nchi hiyo baina ya mwaka 2012 na 2017 na aliapishwa kuwa kiongozi wa 10 wa nchi hiyo. Na uchaguzi ulioandaliwa tarehe 17 mwezi huu nchini Tunisia, ambao ni wa kwanza tangu Rais Kais Saied aliponyakua mamlaka mwezi Julai mwaka 2021 na kuanzisha utawala wa kiimla, ulikuwa wa kidhihaka huku 9% pekee ya wapiga kura wakishiriki. Yamkini vyama vyote na makundi yote ya kisiasa yalisusia uchaguzi huo. Wapiga kura walisusia kwani walihisi kwamba matokeo yake hayangelenga mabadiliko ya kiuchumi na kijamii nchini humo. Nikiripotia Dunia mwaka 2022, mimi ni Leila Swadik.
Watu kadhaa waliaga dunia mwaka wa 2022 wakiwemo aliyekuwa rais wa tatu wa Kenya Mwai Kibaki, askofu mkuu wa Afrika Kusini Desmond Tutu na Malkia Elizabeth wa pili wa Uingereza miongoni mwa wengine.
Uingereza iliandaa mazishi ya kiserikali kwa marehemu Malkia Elizabeth wa pili, ambaye ni malkia aliyedumu kwa muda mrefu zaidi, katika ukumbi wa Westminster Abbey, yaliyohudhuriwa na viongozi wengi duniani, familia za kifalme na wageni wengine waheshimiwa.
As I stand before you today, I cannot help but feel the weight of history which surrounds us.
Malkia Elizabeth wa pili aliaga dunia akiwa na umri wa miaka 96 katika kasri ya Balmoral nchini Scotland baada ya kutawala kwa miaka 70. Na aliyekuwa rais wa tatu wa Kenya hayati Emilio Stanley Mwai Kibaki aliaga dunia akiwa na umri wa miaka 90 huku nchi hii ikiandaa maombolezi ya kitaifa. Kibaki anatambulika kutokana na juhudi zake za kuimarisha uchumi wa nchi hii, uzalendo wake, siasa zake komavu na hekima katika masuala ya kimijadala. Na hafla rasmi ya mazishi ya marehemu askofu wa Afrika Kusini Desmond Tutu iliandaliwa mjini Cape Town. Tutu aliyeaga dunia akiwa na umri wa miaka 90 alifahamika nchini Afrika Kusini kutokana na juhudi zake za kukabiliana na ubaguzi wa rangi.
Even after the advent of democracy, he did not hesitate to draw attention, often harshly, to our shortcomings as leaders Of the democratic state.
Many of the messages we received have said, "Thank you for sharing him with the world." Well, it actually is a two-way street. Because we shared him with the world, you shared part of the love you held for him with us.
Nikiripotia Dunia Wiki Hii mwaka 2022, mimi naitwa Cheye David.
Na mtazamaji, hiyo ni awamu ya kwanza ya makala haya ya mwisho mwaka huu wa 2022, tukiendelea kukuletea taarifa zilizogonga vichwa vya habari mwaka huu. Kwa sasa tuelekea kwenye mapumziko.
Usiende mbali mtazamaji, manake Dunia Wiki Hii ikirejea bado tunazo taarifa lukuki zilizogonga vichwa vya habari mwaka 2022. Hii ni KBC Channel 1, kipindi hewani Beatrice ni Dunia Wiki Hii.
Bila shaka mtazamaji, kwenye makala haya maalum siku ya leo tunaendelea kuangazia taarifa zilizogonga vichwa vya habari kote ulimwenguni kwa ushirikiano mkubwa wa KBC Channel 1 na shirika la Xinhua. Hii ni awamu ya pili ya makala haya. Majanga mbalimbali ya kimaumbile yalikumba sehemu tofauti duniani vikiwemo vimbunga, mafuriko na mitetemeko ya ardhi na kusababisha uharibifu na maafa.
Mafuriko yaliyokumba jimbo la kaskazini mashariki mwa India la Assam yaliathiri watu nusu milioni na kusababisha vifo vya takriban watu 30 kwenye wilaya 32 zilizoathirika kwa mujibu wa maafisa. Na zaidi ya watu 180 waliaga dunia kufuatia maporomoko ya ardhi na mafuriko yaliyotokana na mvua kubwa iliyonyesha katika jiji la Petropolis kwenye jimbo la Rio de Janeiro nchini Brazil. Na kimbunga kwa jina Eunice kilisababisha uharibifu mkubwa nchini Poland na Uholanzi. Nikiripotia Dunia Wiki Hii mwaka 2022, jina langu ni Marion Bosire.
Tuelekee huko Sudan ambapo mchakato wa kuleta amani nchini Sudan umeendelea mwaka 2022 huku kukiwa na matumaini makubwa kwamba huenda hatimaye amani ikapatikana baada ya viongozi wa kijeshi na wale wa kiraia kutia saini mkataba kuhusu kukomesha mzozo huo.
Na baada ya juhudi za kuleta amani nchini Sudan zilizoongozwa na asasi mbalimbali ukiwemo Umoja wa Mataifa, Muungano wa Afrika, shirika la IGAD na pia Norway, viongozi wa kijeshi na kiraia nchini humo walitia saini mkataba wa kisiasa kukomesha mzozo wa kisiasa na kuanzisha halmashauri ya kiraia ya kusimamia kipindi cha mpito kwa miaka miwili. Abdel Fattah al-Burhan ambaye ni kamanda wa jeshi la Sudan na Mohamed Hamdan Dagalo ambaye ni kamanda wa vikosi maalum walitia saini mkataba huo kwa niaba ya vikosi vya kijeshi. Wakati huo huo, wawakilishi wa muungano wa Forces of the Freedom and Change Alliance, wale wa kundi la Revolutionary Front, mashirika mengine ya kisiasa, vyama vya wafanyikazi na mashirika ya kijamii walitia saini kwa niaba ya makundi ya kisiasa. Mkataba huo unawekea misingi katika rasimu ya katiba ya mpito iliyoratibiwa na kamati tekelezi na ambayo ilikubalika nchini humo na kimataifa, vikiwemo vikosi vya kijeshi ambavyo vilielezea kutoridhika kwao na baadhi ya vifungu vyake. Zainab Said, Dunia, mwaka 2022.
Jinamizi la ugaidi lilidhihirika mwaka wa 2022 huku mashambulizi ya kigaidi yakitekelezwa katika sehemu mbalimbali duniani.
Mlipuko uliotokea katika mapito ya wapita njia jijini Istanbul nchini Uturuki uliosababisha vifo vya watu 6 huku wengine 88 wakijeruhiwa ulithibitishwa kuwa shambulizi la kigaidi.
Na yamkini watu 13 wakiwemo watoto 7 waliuawa kufuatia kisa cha ufyatuliaji risasi katika shule moja jijini Jevik nchini Urusi. Watoto 14 na watu 7 wazima walijeruhiwa kwenye shambulizi hilo lililotekelezwa katika shule ya namba 88. Na yamkini watu 19 waliuawa huku wengine 27 wakijeruhiwa kufuatia shambulizi la bomu la kujitolea mhanga kufa lililokumba kituo kimoja cha elimu katika kitongoji kimoja magharibi ya jiji kuu la Afghanistan, Kabul. Kwingineko, naibu katibu mkuu wa Umoja wa Mataifa Amina Mohamed alisema kuwa vitendo vya kigaidi vinakithiri kote barani Afrika kutokana na ukosefu wa uthabiti wa mizozo. Alisema kuwa mashambulizi ya kigaidi yamesababisha vifo na majeraha kwa maelfu ya watu, huku wengine wengi wakiendelea kuteseka kutokana na athari za ugaidi maishani mwao na katika riziki zao. Yusuf Far, Dunia Wiki Hii.
Turejee barani Afrika, nchini Uganda, ambapo mbunifu mmoja nchini Uganda anatengeneza mikoba ya wanafunzi ambayo pia inaweza ikabadilishwa kuwa kiti cha kukalia darasani katika kitongoji cha jiji kuu la Uganda huko Kampala cha Makindye. Mfundi ama mafundi wanatengeneza mikoba ya wanafunzi ambayo huenda ikabadili hali ya samani za darasani. Jione.
Katika kitongoji cha jiji kuu la Uganda, Kampala, cha Makindye, mafundi wanatengeza mikoba ya wanafunzi ambayo huenda ikabadili hali ya samani za darasani. Katika chumba cha ushonaji ambacho awali kilikuwa gereji, mikoba ya rangi mbalimbali inaonyeshwa. Arnold Muganga, mbunifu nchini Uganda na kiongozi wa kampuni ya ushonaji ya Zetu Africa, ndiye aliyebuni mkoba huo ambao unaweza kubadilishwa kuwa kiti cha darasani.
What the seat pack does is it avails every child a school bag, and when they arrive to class, the child arrives with their classroom furniture. So the child's presence is already a classroom. And so we took the functions that a desk provides, seating and writing during class, and we put those functions inside a school bag.
Katika maeneo ya mashambani nchini Uganda, watoto wengi husomea chini ya miti huku wengine wakikalia sakafu madarasani kwani shule zao haziwezi kumudu madawati. Mnamo mwaka 2016, Muganga na wenzake walipata wazo la kutengeneza mkoba huo ili kushughulikia uhaba wa samani shuleni. Kila mwanafunzi hupewa mkoba huo na anapowasili shuleni wanautumia kama kiti. Shirika la UNICEF lilisema kuwa utafiti unabaini kuwa samani za shule ni nadra barani Afrika na zikiwepo huwa na muundo duni, ukubwa usioambatana na umri wa mwanafunzi au bei zake ni ghali.
The desk costs minimum 260, 300,000 to furnish 3 kids, and they pump 5, 4. Where you spend up to 300,000 for furniture, you spend 65,000 for a seat pack.
Zainab Said, Dunia Wiki Hii.
Mtazamaji, tunachukua mapumziko mengine
mafupi sana. Mtazamaji, usiende mbali, Dunia Wiki Hii inarejea muda si mrefu. Karibu tena katika kipindi Dunia Wiki Hii, tukizidi kupatia taarifa za kimataifa zilizogonga vichwa vya habari mwaka 2022.
Na tuna matumaini mengi mtazamaji unaendelea kumakinika na taarifa za hivi leo.
Nchini Palestina, vijana watatu wa Kipalestina kwenye ukanda wa Gaza waliunda roboti inayoweza kusaidia kuwapata watu waliokwama kwenye vifusi vya majengo yaliyoporomoka.
Kifaa hicho chenye umbo la gari kinachoweza kudhibitiwa kwa umbali kiliundwa na Rama Ibrahim, kakake Ahmed, na mwanafunzi mwenzio Yusuf Aqil, ambao wote ni wanafunzi wa shule ya sekondari, baada ya utafiti na majaribio ya miezi kadhaa. Roboti hiyo ya uokoaji iliyo na kamera na kamsa inaweza kudhibitiwa kwa kutumia programu kwenye simu za mkononi na kuwafahamisha waokoaji kupitia sauti, kwa mujibu wa taarifa ya wanafunzi hao kwa shirika la Xinhua. Walisema waliunda roboti hiyo baada ya ghasia za kijeshi katika ukanda wa Gaza mwaka uliopita, ambapo raia kadhaa waliokuwa wamekaa kwenye vifusi waliaga dunia. Mnamo tarehe 10 mwezi Mei mwaka uliopita, Israel na kundi la Hamas linalotawala huko Gaza walikabiliana kwenye mapigano makali zaidi tangu mwaka 2014 yaliyodumu kwa siku 11, ambapo zaidi ya Wapalestina 260 na Waisraeli 14 waliuawa. Wanafunzi hao walisema makundi ya waokoaji hukumbwa na wakati mgumu kuwafikia watu waliokwama, hasa kutokana na mashambulizi ya mara kwa mara ya mabomu na matatizo ya ukosefu wa nguvu za umeme. Hivyo basi waliamua kuunda roboti hiyo itakayosaidia makundi hayo kuwafikia majeruhi haraka iwezekanavyo, kwani inaweza kupitia kwenye nafasi nyembamba. Khalid Abdullahi, Dunia Wiki Hii.
Na huko Botswana, kijana mmoja wa kike nchini humo anakabiliana na uchafuzi wa mazingira kwa kugeuza magazeti kuwa penseli. Tazama taarifa hiyo.
Wada Kalotswe alisema kuwa kwa kutengeneza penseli kwa kutumia magazeti, wanajaribu kuhamasisha wateja kutumia bidhaa zinazohifadhi mazingira.
What inspired me to start this business is because I love the environment. I love a clean environment. I also love recycling, and I believe that with challenges of climate change, recycling is also part of the process that helps with the effects by making sure that our newspapers don't go to the landfill.
Mnamo mwaka 2019, Kalotswe alianzisha mradi wa kutayarisha upya magazeti na alishiriki kwenye kongamano la vijana nchini Marekani mwaka huo. Huwa wanakusanya magazeti ya zamani kutoka kwenye afisi na watu binafsi na kununua malighafi na mashine kutoka China. Anasema kuwa asilimia 80 ya shughuli ya kutengeneza penseli hizo hufanywa kwa kutumia mikono, huku asilimia 20 pekee ikitumia mashine.
In 10 years to come, I want to see Ecozera being a brand that is being trusted and that most people globally will recognize it. And I believe that we will also expand to cater for more markets.
Zainab Said, Dunia Wiki Hii.
Na nchini Zimbabwe, taka zinaweza kugeuzwa kuwa tunu, jinsi inavyobainika kupitia msanii Johnson Zuze kutoka huko Zimbabwe, ambaye hutumia ubunifu wake kutengeneza vifaa vya kisanii kutokana na taka. Jione.
Zuze mwenye umri wa miaka 36 ametoka kwenye eneo la Chitungwiza lililo umbali wa takriban kilomita 30 ya kusini ya jiji kuu la Harare. Zuze hukusanya taka kwenye majaa mjini mwa Chitungwiza na kutengeneza vifaa vya kisanii. Zuze alitiwa motisha na wazazi wake na hakupata mafunzo rasmi kuhusu ubunifu wa kisanaa, ambapo kazi zake za awali ziliundwa kwa nyaya. Msanii huyo anajitahidi kutoa uhamasisho kuhusu utunzaji mazingira kupitia kazi za kisanii. Kazi yake ya hivi punde zaidi ni sanamu inayofanana na ndovu mzima iliyoundwa kwa kutumia vifaa vilivyotumika tena. Sehemu ya sanamu hiyo imetengenezwa kwa nyaya zinazotumiwa na wawindaji haramu pamoja na vifaa vingine vinavyotumika ikiwemo glasi na kauri. Sanamu hiyo iliyomchukua muda wa miezi 5 kuikamilisha ilisimamishwa kwa nyaya pekee. Zuze anasema kuwa watu wanafaa kutumia mbinu endelevu za kushughulikia taka, kwani taka ambazo haziozi zitakuwa changamoto kubwa kwa vizazi vijavyo. Msanii huyo anasema kuwa matumizi ya nyaya hizo zinazotumiwa na wawindaji haramu ni uhamasisho dhidi ya uovu huo ambao ni changamoto kubwa nchini Zimbabwe.
Tuelekee nchini Misri ambapo tunaangazia msanii mmoja nchini humo anayechonga sanamu ndogo kutokana na sehemu za penseli zinazotumiwa kwa kuandika.
Ibrahim Bilal anayeishi katika jiji la bandari la Rosetta kaskazini ya Misri alionyesha aina mbalimbali za sanamu ndogo zilizotengenezwa kwa kutumia sehemu hizo za penseli.
Msanii huyu wa umri wa miaka 30 ameunda sanamu 80 za majengo ya kihistoria na watu mashuhuri nchini Misri na nje ya nchi hiyo, akisema kuwa alichochewa miaka 4 iliyopita kufahamu aina hiyo ya sanaa kwa kutizama video za msanii mmoja wa Kichina aliyechonga sanamu kutoka kwa risasi inayotumiwa kutengeneza sehemu ya kuandika ya penseli. Aliliambia shirika la Xinhua kwamba aina hiyo ya sanaa ilianzishwa miongo miwili iliyopita. Amechonga sanamu za vitu mbalimbali ikiwemo jiwe maarufu duniani la Rosetta lililohifadhiwa kwenye makavazi ya Uingereza. Vilevile amechonga sanamu ya Mfalme Tutankhamun, ile ya Mfalme Amenhotep wa tatu na ile ya Malkia Nefertiti. Kadhalika amechonga sanamu za majengo ya kihistoria nchini Misri ikiwemo jumba la Cairo na mchezaji mashuhuri wa soka nchini hiyo anayechezea pia timu ya Uingereza ya Liverpool Mohamed Salah. Yusuf Far, Dunia Wiki Hii.
Na mtazamaji, hayo ni baadhi ya matukio ya mwaka wa 2022 yanayoletwa kwako kwa ushirikiano mkubwa wa KBC Channel 1 na shirika la Xinhua.
Bila shaka, na tukivuka mwaka Beatrice, tunajiuliza 2023 kunani?
Tutakuwa hapa mtazamaji kwenye makala ya Dunia Wiki Hii kuhakikisha kwamba tunakuletea taarifa kutoka ulimwenguni. Asante sana kwa kuwa mtazamaji mwema mwaka wa 2023. Huku tukijiandaa kuvuka mwaka huu, tunakutakia kila laheri kwenye mwaka wa 2023.
Happy New Year 2023. Shukrani sana kwa utazamaji wako na shukrani sana pia kwa muda wako. Tukutane mwaka 2023 kwa makala mengine maalum kuhusiana na yale yaliyokuwa ama yatakayokuwa yamegonga vichwa vya habari kutoka rubaa za kimataifa.
Asante sana. Happy New Year. Naitwa Beatrice Gatonye Ngetich.
Kwa niaba ya shirika la utangazaji nchini KBC na shirika la Xinhua kutoka China, mimi ni Isaac Lemoka.